Sasa moja kwa moja niletewe yule malikia atolewe kwenye gari, ashuke taratibu na matroni wake wasogee mpaka hapo mlangoni, waingie mpaka hapo mlangoni, afu wanapoingia hapo wasisogee tena. Sasa ninyi bwana harusi na bestimani mnawapita hao washereheshaji na kwenda sasa kiwafundisha, alafu sasa hao washereheshaji watatangulia kuja hapa akiwa amefunikwa hivyo hivyo shela yake, watakuja mpaka hapa mbele, alafu nitasema kile ambacho kinachotakiwa kiseme. Nauliza, mtu ambaye aliyeteuliwa kutoka kwenye familia ya Mary, kama yupo asimame, atakayetoa tamko kwamba mimi fulani nitamuongoza ili aweze kwenda pale, apewe kipaza sauti pale, aweze kunipa mamlaka ya kuendelea na kufungisha ndoa hii. Tafadhali kutoka upande wa Mary asimame, alafu aende pale na yeye pale asimame pale.
Mimi hapa Michael Julius,
Kwa niaba ya familia ya, taja jina la Mary,
kwa niaba ya familia ya Mary,
namtoa binti huyu Mary
namtoa binti huyu Mary
apate kuolewa na
apate kuolewa na
Peter Da.
Peter Dan.
Amen. Karibu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ndio. Tunapenda tufurahi sana, lakini tatizo muda, tatizo muda. Geukianeni sasa, geukianeni sasa tafadhali. Angalia ni yeye au umebadilishiwa. Maana wakati ule Yakobo alipokuwa anaoa kwenye nyumba ya Laban alibadilishiwa, badala ya kupewa Raheli akapewa Lea. Sasa na mimi nakupa idhini kwamba sogea karibu, sogea karibu tu, sogea, sogelea hatua moja mbili. Sogea tena, usiogope. Sasa hivi hapa ndio tukio linaanza hilo. Sasa chukua hatua ya kupeleka mikono yako kwenye hiyo shela, hiyo shela ifunue, uiweke nyuma kabisa, hiyo haitarudishwa tena. Sasa naomba tafadhali nipelekee maiki nimuulize. Sema ndio, sema ndio mwenyewe na Mungu anisaidie.
Ndio mwenyewe na Mungu anisaidie.
Asante. Sasa moja kwa moja nenda, washereheshaji tafuteni mahali pa kukaa. Nendeni kwenye viti, wapelekeni bestimani na matron, pelekwa kwenye viti wakae. Sasa tuendelee na ibada ya ndoa. Hawa watu wawili ndio wametukusanya mahali hapa, na baada ya kusanyiko la hapa kwenye hii madhabahu ambayo ndiyo inawapa kibali cha kwenda sasa kule kwenye ukumbi wa sherehe. Baba, ninaomba malaika wako na Roho wako Mtakatifu akatawale hapa katika maneno machache au mengi nayokwenda kusema kwa muda mchache, alafu tuendelee na zoezi la kufungisha ndoa hii. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Mwanzo, ndoa ile ndiyo chanzo cha ndoa zote ya Adamu na Hawa. Tuone kwamba Mungu wakati yeye anaifungisha ile ndoa, ile ndoa haikufungwa na mwanadamu, aliifungisha Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye aliyefungisha ile ndoa. Tuone maneno ya Mungu aliyokuwa akiyasema. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone Atawaitaje? Hapo tuache, twende turuke hapo. Hapo ni maelezo ya Adamu na Mungu. Twende 21, 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, sio miwili, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Tunaona ya kwamba Mungu akamwambia Adamu, si vyema ukae peke yake. Na leo kilichotukusanya hapa ni hiki hiki ambacho Mungu ameona si vyema Peter akasaidizi wa kumsaidia ambaye si mwingine ni Mary. Hiyo Mungu alianza kumletea Adamu usingizi ili nusu kaputi ya kimungu, sio ya kibinadamu, ya kimungu ipite. Maana kufanyiwa operation ili atoke mwanamke ilibidi mbavu za Adamu zipungue kwenye mwili wake, kwa sababu ndani ya mwili wa Adamu kulikuwa kuna mwanamke alikuwa ndani ya mwili wa Adamu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo ilibidi kwamba hata ukienda hospitalini kama unafanyiwa operation unapigwa nusu kaputi ya kulala usingizi, ndipo ufanyiwe operation. Ukishtuka unakuta tayari umebaki na lidonda tu, maana husikii maumivu yoyote. Kwa hiyo ule usingizi aliokuwa analetewa Adamu ni kama nusu kaputi, ili afanyiwe operation, ili apatikane wa kumsaidia, ambaye huyo wa kumsaidia anaitwa ni mwanamke. Sema amen. Angetoka maeneo mengine wasingekuwa wanafanana. Sasa anatoka ndani, anasema sasa Adamu alipopelekewa ni tayari ubavu ushachomolewa, ambaye ndiye Hawa. Anakwenda anamleta Yesu, anamleta kama jinsi ambavyo Mary ameletwa hapa. Peter akamtazama akasema, hakika huyu ni sura yangu, ni mfano wangu. Sema amen. Kwa hiyo ukimuuliza Yesu alipoulizwa kwamba mbona Musa yeye aliruhusu kwamba hawa watu wakiona vipi waongeze au wakiona vipi waache wampe talaka, nasema ni tamaa zao, ni ugumu wa mioyo yao, ndio maana Mungu aliwaruhusu, walijiruhusu wenyewe. Sasa Mungu akaona kwamba kwa sababu wamejiruhusu wenyewe waoe wake wengi, Mungu akawaacha waoe. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu Mwenyezi ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo maandiko yanaisifia kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haipasi mtu kuingia katika hali hii kwa haraka bila kujiandaa, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Kabla watu hawa hawajaingia katika hali hiyo takatifu, tunatoa nafasi kwa mtu yoyote mwenye sababu za haki za kuwazuia watu hawa wasifungiwe ndoa hii leo, aseme sasa kwamba mchungaji, mimi nina sababu na za haki kwamba ndoa hii isifungiwe kati ya Peter na Mary. Hakuna kipingamizi chochote, basi nitaweza kuendelea na zoezi la kufunga ndoa hii. Mimi nitakaa hapa, wapandishe hapa. Mbele za Mungu na mkutano huu, iwapo kati yenu kuna mwenye kizuizi, msifungiwe ndoa yenu Hivi leo, kwa kuwa ndoa iliyounganishwa na Mungu hakuna awezaye kuitenganisha isipokuwa kifo. Iwapo isipokuwa kifo. Kama kuna mmoja amegairi, amesema mimi leo bwana, huko tulikotoka nimewaza sana hiyo nitakavyoingia kwenye kuwa na jukumu la mwingine, mimi ninataka niwe na jukumu la kula mwenyewe tu, kila kitu mwenyewe tu. Kama kuna mmoja amegairi anasema mimi nimegairi kwamba ndoa hii nisiendelee kuifunga, aweze kutamka. Kama hamna, natoa dakika moja. Hakuna. Zoezi hili la kufungisha ndoa hii. Sasa ushike huyo mkono, shike mkono wa kulia na wewe mpe wa kulia, ila huwa linaweza likashikwa na mtu mwingine. Shikane mikono na utasema maneno haya Peter: mimi nakupokea wewe, sema, tanifuatisha maneno haya. Sema, mimi nakupokea wewe Mary
Mimi nakupokea wewe Mary
kwa mke wangu wa halali niliyekuchagua
kuwa mke wangu halali niliyekuchagua
mimi mwenyewe,
mimi mwenyewe,
nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
kwamba nitakupenda,
kwamba nitakupenda,
nitakuheshimu,
nitakuheshimu,
nitakulinda
nitakulinda
na kukusaidia
na kukusaidia
katika hali
katika hali njema
njema, katika ugonjwa na umaskini, na wengine wote nitaepukana nao
na umaskini, na wengine wote nitaepukana nao
na kuwa wako tu muda wote,
na kuwa wako tu muda wote,
ambao sote wawili tutaishi pamoja,
ambao sote wawili tutaishi pamoja,
ambao sote wawili tutaishi pamoja.
ambao sote wawili tutaishi pamoja.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haya, kwa Mary. Sema, mimi nakupokea wewe Peter.
Mimi nakupokea wewe Peter.
Sema kwa sauti kubwa kidogo, ndio kweli kwa sauti, na ndio Peter alivyokupenda hivyo hivyo. Sema tu kwa sauti kubwa kidogo. Mimi nakupokea wewe Peter
Mimi nakupokea wewe Peter
uwe mume wangu wa halali
uwe mume wangu halali niliyekuchagua,
niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa,
nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
na mbele za mashahidi hawa,
na mbele za mashahidi hawa,
nitakuheshimu, nitakusaidia katika hali njema, katika ugonjwa na katika utajiri na umaskini, mpaka kifo kitakapotutenganisha.
nitakuheshimu, nitakusaidia katika hali njema, katika ugonjwa na katika utajiri na umaskini, mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Hiyo ndio ndoa yenyewe hiyo. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa niwaulize, mtatoa ishara gani ili kuthibitisha nadhiri zenu kwa uaminifu? Kuna ishara yoyote kwamba ukiona hiyo ishara inakusababisha ukumbuke kwamba huyu ndiye niliye kwenda madhabahuni kuunganishwa naye kwa kupitia madhabahu ya Mungu? Kuna nadhiri yoyote? Aha, naona pete hapo. Ninaona pete hapo zinatolewa, kama zipo nipewe. Sana ni mwenye kidole kikubwa, mwingine kidogo. Maana naona ni hii pete haina mahali unapojua imeungiwa. Kwa hiyo ndoa hii isiwe na kuungaunga. Mary, una pete ya uchumba? Umeivaa au umeiacha nyumbani? Usiache, unazivaa zote mbili. Sawa? Wajue kwamba umepitia kwenye maeneo yote ya ndoa yako. Amina. Ile pete ina kirungu. Maana yake kulikuwa na mpaka wa kwamba Peter akifika hapa asivuke mpaka huo. Sasa hii pasipo mahali popote ambapo Panaonyesha kuungwa kama hizi pete zilivyo. Kwa hiyo nazikabidhi mikononi mwa Mungu ziwe ishara ya kwamba tayari hawa watu ni mke na mume katika maisha yao. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu nainua pete hizi mbele zako. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikawe sababu ya kwamba pete hizi zisiwe pete za kawaida, bali ziwe ni ishara ya upendo, ni ishara ya upendo wa kudumu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Nami nazichovya katika damu yako Yesu Kristo, ili ziwe kweli zinaonyesha upendo wako Kristo katika maisha yao. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua juu sana tu, inua juu tu sana. Kidole cha kinachofuatia ndicho cha pete. Sema maneno haya. Pete hii nakupa wewe Mary, peleka juu
Pete hii nakupa wewe Mary
kama ishara kwamba uwe mke niliyekuchagua, kama ishara ya kwamba uwe mke niliyekuchagua,
kama ishara ya kwamba uwe mke niliyekuchagua,
kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana,
pia kuwa kama muhuri wa ahadi ya kupendana
koma na uaminifu.
bila kukoma na uaminifu.
Mvishe pete hiyo kwa utaratibu. Kule kule wapi makabila mengine anabonyea, anaona pale anabonyea na yeye. Teremsha polepole, tayari ushatamka maneno. Ehe, na wewe shika. Utampatia kidogo ili tujue tayari ishara hiyo inajulisha kwamba Mary sio wa mtu mwingine bali Mary anakwenda kwa Peter. Haya, Mary, na wewe chukua pete hiyo unifuatishe maneno haya. Pete hii nakupa wewe Peter
Pete hii nakupa wewe Peter
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya kupendana
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua kama muhuri kwa ajili ya ahadi kupendana
bila kukoma na uaminifu.
bila kukoma na uaminifu.
Haya, chukua mkono wake uinue juu sana, alafu mvishe mkono wa kushoto, mvishe pete hiyo pole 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 kabisa. Inua juu, inue juu, inue juu. Hapa picha haitatoka vizuri. Sije mkaniambia inua juu, pita pita, fanya hivi. Wewe ushike mkono hapa katikati hapa, alafu mkono mmoja unaingiza hiyo pete.
Maana sio rahisi kumpata.
Haya, haya, kigelegele, wote wameshakubaliana kwamba ishara hizo zinatambulisha kwamba ndoa imekubalika. Sasa kama ni hivyo, shikaneni mikono sasa, shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono sasa.
Abaki mpiga picha hapa, nyie rudini watu kunyuma.
Alafu mikono hiyo msiachane sasa, tayari. Sasa Peter, mtunze mwanamke huyu ambaye kwa upendo wa ndoa amejikabidhi kwako. Ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi kwamba hakutakuwepo neno au tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia moyoni kwa uchungu na macho yake kuloa machozi. Vivyo hivyo, jitahidi sana kutunza uungwana wako, moyo mwema na tabia njema, ili mwanamume huyu autazamapo uzuri wako aguswe na kuhisi wema wa moyo wako. Pige Yesu makofi na vigelegele. Pamoja mbele ya Mungu na mashahidi hawa katika ndoa takatifu, mimi katika mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu natangaza kwamba wao ni mume na mke pamoja katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ndoa hii Na maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Makofi hayo hayatoshi kama kweli. Namleta kijana huyu Peter awe ni mwanamume kikweli kweli, awe ni mwanamume kikweli kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani asipate nafasi yoyote juu ya Peter, katika hali ya udhaifu, katika hali ya uchumi, katika hali ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na juu ya utumishi wako, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Baba mwema, katika jina la Yesu namleta Mary mbele zako, namleta Mary mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Shetani asiwe na mamlaka juu ya binti huyu katika mambo ya uzao, katika mambo ya uzao, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya kiafya, katika jina la Yesu. Ndani ya tumbo lake hilo watoke watoto wa kike na wa kiume, watoke maaskofu, watoke maraisi, watoke watu wa namna mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema juu ya maisha yao, ikanene mema juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwe na mamlaka yoyote, bali Yesu wewe ndiye uwe na mamlaka. Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigia Yesu makofi.
Bado lipo tumaini kwa Yesu asiyeshindwa. Bado lipo tumaini kwa Yesu asiyeshindwa. Bado lipo tumaini kwa Yesu asiyeshindwa.
Bado lipo tumaini kwake Yesu asiye.
Wanadamu wakishindwa, Yesu hajashindwa. Dunia ikishindwa, anaweza. Madaktari wakishindwa, Yesu hajashindwa. Wasomi wakishindwa, anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu. Kama Musa alivyoinua nyoka.
Mr. Peter and Mrs. Mary Imam. Kwa hiyo natangaza ndoa hii imefungwa, ni ndoa takatifu, iheshimiwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja asimame apige vigelegele ule mkono.
Karibuni sana, niwakaribishe mkono ule wale ambao hawaendi ukumbini.
Wazazi wa Peter, naomba tusimame studio, tuandae wazazi namna hiyo. Studio tuandae wazazi. Wazazi, familia ya Daha na familia ya Imam, karibuni sana. Na wakati huu tunaendelea sasa kuwaleta maharusi wetu, lakini upo msafara wa maharusi. Naomba niwalete maids. Kina mama vigelegele bei gani? Asante. Asante sana studio. Wakina mama vigelegele bei gani? Wacha wewe. Hongereni sana vijana, mmependeza. Hawa ni wafagia njia, maids and grooms. Maana yake nini kwa Kisukuma watakwambia maana yake. Karibuni sana. Jamani, hayawi hayawi. Wasimamizi wa ndoa, karibuni sana studio. Naomba niletee wasimamizi wa ndoa kama ifuatavyo. Namna hiyo kwa wimbo wa
Kisha nyuma.
Sana studio. Hawa karibuni. Ni ujumbe mzuri, msisahau kumshukuru Mungu. Haya, ni wakati mzuri na waleta maharusi Mr. and Mrs. Peter.
Yuko wapi tujue?
Ameshapata wake huyo. Twende sasa. Jishebedue mtoto wa kike. Ringa kwa Yesu. Mtoto Mary. Twende sasa.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Wanatupendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Wasimamizi pamoja na mates, karibuni sana. Na wakati huu basi maharusi wanasema tunamheshimu sana Mungu. Hatuwezi kuanza jambo lolote pasipo kuanza na Mungu. Ni heshima yangu nimlete mtumishi wa Mungu Mama Mchungaji Mbambo, karibu uweze kufungua sherehe hii kwa maombi. Studio, mlete mtumishi wa Mungu Mama Mchungaji. Namna hiyo.
Tenda mambo makubwa mno ya ajabu. Baba, tunasema asante. Ni mengi ambayo Mungu umetutendea, ni mengi ambayo Mungu umefanya katikati yetu, ni mengi ambayo Mungu umefanya hata kwa maharusi hawa. Baba, tunakushukuru Mungu. Ni wakati mwingine tena tuko katika ukumbi huu tukisherehekea Jehova. Tunakuhitaji Mungu, uwe pamoja nasi. Uwepo wako Bwana usitupungukie Jehova, ukawe katikati yetu Mungu. Tunapoanza sherehe hii mpaka tunapomaliza, Bwana usitupungukie, Bwana usituache, uwe pamoja nasi. Ulinzi wako Jehova ukaonekane katikati yetu, katika jina la Yesu, amen.
Pita, naomba mgeukie mke wako. Mgeukie mke wako, usiogope. Mchungaji amekukabidhi pale kanisani, usiogope. Mary, mgeukie mume wako. Yes. Best man na matroni, naomba msogee hapa. Sogeleaneni na nyinyi pia. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumwacha awe peke yake. Akasema nitamfanyia msaidizi. Naye ni huyo jioni ya leo. Studio, twende pale bustani ya Edeni. Peter, msogelee mkeo. Aha. Msogelee mkeo Peter. Unaweza ukamshika mkono. Ruksa kucheza naye. Aha. Namna hiyo.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, msaidizi wa kufanana naye
Hakumwacha. Studio. Ai. Ai, sikiliza. Leo Peter amefunga ndoa takatifu. Hongera sana Peter. Kila mwenye mapenzi mema na Peter, wanandoa wanakuja mke na mume, Mr. and Mrs. Hebu njoo ukumbushie ndoa yako. Njoo ushiriki pamoja na Peter. Njoo muongeze
katika nyama zake, mfupa wake kati
maharusi wa zamani. Karibuni.
nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake.
Basi moja kwa moja naomba nimlete floor manager pamoja na kamati yote ya maandalizi. Floor manager au mwenyekiti wa kamati na kamati yote ya maandalizi, karibuni studio. Naomba niletee floor manager. Floor manager. Naomba nikupe kazi. Kazi ya kwanza utaikaribisha, utakaribisha wageni waalikwa. Lakini kazi ya pili, mwenyekiti wa kamati, utatuambia nini kinaendelea katika ukumbi huu. Ukaribisha wageni waalikwa, tuambie nini kinaendelea.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imefanyika mahali hapa. Pili, tunawashukuru ndugu na jamaa na marafiki kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa, napenda kumuita sasa katibu wa kamati Bwana Msuya ili
Nawashukuru sana wageni waalikwa. Kama alivyokwisha kusema mwenyekiti wangu, hii ndiyo kamati yenyewe iliyowezesha sherehe hii kuwa hivi. Kwa hiyo nafasi niliyopewa ni nafasi, sisi tuna zawadi na hatupo kinyonge, hatupo kinyonge.
Wow.
Hizi ulizoona zilizodondoka hizi kwa baadhi, lakini sisi tunatoa zawadi za dola. Tu walivyopendeza, sisi tutalipa dola.
Hatutoitaja kwa sababu inaonekana tulikuwa na bodyguard yupo Bigore kwamba hatutotaja hicho kiasi, lakini hatupo kinyonge, mjue kwamba hatupo kinyonge.
Wow.
Kwa niaba ya wanakamati wote, sisi tunakabidhi zawadi hii kwa maharusi wetu, naomba waipokee.
Igelegele kwao. Igelegele kwao. Aya, Peter, hongera sana. Ni keki ambayo imeandaliwa na wazazi wakishirikiana na wanakamati. Keki ya ngazi takriban kisu chetu juu. Inua kisu juu mkiwa mmekamata pamoja. Wakati mnaisogelea keki hiyo kwa maelekezo. Haya, taratibu. Kwa utukufu wa Mungu, kwa upendo wa dhati, wanaikata keki hiyo namna hiyo, taratibu kabisa. Vigelegele kwao. Wow, Peter huyo. Kwa mara ya pili wanaikata. Kwa mara ya pili Peter. Aha, hapa usindikiza na best man. Studio, mlete bwana harusi kwenye sofa. Bwana harusi njoo hapa pamoja na best man. Mwache bibi harusi hapo hapo. Nafasi nyingine. Kalia sofa. Wakati umestarehe hivyo kwa utukufu wa Mungu, ukiwa unaangalia runinga pale sitting room, Mary anaandaa chakula. Mary, lete chakula kwa mume wako. Studio, twende namna hiyo. Taratibu.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe
Mume wako keki, kipande cha keki. Wakati wa matron nimsaidie hiyo sahani. Chukua kipande cha keki kinachotosha mdomo wa mume wako, alafu mlishe mume wako mzuri. Kuambia Mungu asante kwa kunipa mume mzuri. Wow, matron sogea kidogo hapo kwa ajili ya kupiga picha. Yes. Kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa adabu nyingi za Roho Mtakatifu. Vigelegele kwa Pita, simama. Sasa walokole wana asante Pita, hiyo nimeifuta. Naomba mkumbatie, mwambie wow, I love you. Mwenye wivu asije kichefuchefu. Pita, mkumbatie mume wako, mke wako. Namna hiyo. Wow. Vigelegele. Aya, yaani hapo Pita anakumbatia ndani ya moyo wake anasema kwa jina la Yesu. Pale anaweza akajisikia vibaya. Sio vibaya wewe kuingia jikoni na kusema mke wangu leo kalia sofa, mimi napika chakula. Haya, Peter, naomba sasa umlishe mkeo mzuri kipande cha keki kuashiria kwamba huyo ni msaidizi wako. Namna hiyo taratibu kabisa, kama pozi ya Kisukuma. Wasukuma mpo? Kashinaganko we. Wow, hebu inue sasa, muinue hapo. Hapo mpige mabusu achanganyikiwe. Mpige mabusu. Vigelegele kwake. Wow. Jamani, harusi nzuri kupita zote duniani ni harusi za walokole. Yaani wewe kama hujaokoka haya, basi maana matroni hawa ni wazoefu. Mimi siwafundishwa na staili yao. Watalishana wao wenyewe. Tawaona hapa. Haya studio, siwapeleke wasimamizi. Wasimamizi wa ndoa. Haya, anamwambia kama alivyolishwa Peter na mimi hivyo. Twende. Mambo hayo. Huyo ni msimamizi wa ndoa, anamwambia. Peter, unaangalia hiyo? Ona hiyo. Vigelegele kwa. Ah, hao ni wazoefu. Wazoefu hao. Wow. Ehe. Haya. Wacha wewe. Anamlisha mkeo.
Mambo haya.
So highly that man can change your life from zero to
Kwa utukufu wa Mungu. Vigelegele kwa.
he can take you from the grass to the grave.
Anafika pale kwa wazazi, wanapokea vile vile, wazazi mambo mpokee. Wanasema karibu sana pale. Vigelegele kwake. Mrefu kuliko wote, atainua juu kabisa na wote tutaizunguka kama mlima Kilimanjaro. Namna hiyo. Basi ni wakati mzuri wa utambulisho, tumjue nani ni nani na yupi ni yupi ndani ya ukumbi huu. Na tutaanza na wazazi wa Peter, wazazi wa bwana harusi. Bwana harusi mwenyewe anasema mimi nitawatambulisha wazazi wangu. Baada ya hapo tutageukia upande wa pili, upande wa wazazi wa Mary, familia ya Imamu. Peter, karibu sana, tuletee utambulisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya. Haleluya. Basi naenda kutambulisha ndugu zangu ambao wameshiriki nami katika sherehe hii kubwa kabisa. Cha kwanza nitaanza na babangu mzazi yuko hapa pamoja na mama, wasimame wapungie mikono. Kuna mama yangu mdogo, popote walipo kaka zangu, naomba msimame wapungie watu mikono. Dadangu yuko pale, simama wapungie watu mikono. Mungu awabariki sana. Mama Lulu, naomba baba na baba mdogo pale punge. Maarifa ya kiroho mpaka nimemjua Mungu. Hayo ni maarifa ya ajabu sana. Nina washirika wenzangu ambao tunasali nao, popote mlipo, naomba msimame mpungie watu mikono. Shukuriwe Mungu, Malkia kutoka kule Tanga mbali kabisa, Mungu akanielekezea kule. Kwa hiyo napenda kumtambulisha kwenu, anaitwa Mary Imamu. Nakupenda sana mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, lakini napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi,
Mama kipenzi,
tambulisha babangu mdogo. Napenda pia kumtambulisha mamangu wa kiroho popote alipo.
mama wa kiroho, mama mchungaji, washirika wote
Napenda pia kumtambulisha mume wangu kipenzi Peter.
hapa kwenye halaiki ya watu tunayo machache. Tutatumia kama dakika 2.5 tu kuongea na maharusi wetu. Studio, naomba niletee wazazi, familia ya Daha, familia ya Peter kwa ajili ya maneno ya
La kwanza kuhusu hawa wanangu wamechukua maamuzi ya kuungana. Kikubwa wapendane, maana Mungu aliweka amri kuu ya mapendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuongea nawatakia tu wanangu wapendane. Mwanangu Peter, usiniangushe.
Kwa mama. Maneno machache short.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wageni waalikwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Nachukua fursa hii kutoa mausia kwa ajili ya binti yetu Mary na mkwe wetu Peter. Watumishi wa Mungu Peter na Mary, mnaheshimiwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mmepata heshima kubwa, mkamwishie Mungu. Yaani maisha yenu awe ni Mungu, kila jambo lenu awe ni Mungu, mahusiano yenu mkayadumishe katika Mungu, ndipo mtakapofanikiwa sana.
Wazazi wa Mary, mimi babake mdogo, tumefurahi kuwaona. Mungu wa mbinguni awabariki mno sana sana sana. Jambo ambalo tunamsihi mtoto wetu na mkwe wetu Peter, neno la Luka 1:37 linasema hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Amen. Kama hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu, ukimfesi yeye moja kwa moja, kwamba unaposikia wanandoa wamefikisha miaka 40, miaka 50, si kazi nyepesi. Amina. Kwa hiyo nao waomba watumishi wa Mungu, mwangalieni Mungu, hakuna linaloshindikana. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunawapenda Peter, tunakupenda sana. Karibu nyumbani.
Amina. Kwa hiyo tunawatakia maisha mema sana sisi kama kanisa, muende mkastawi sana. Tunategemea mwakani majira kama haya tuwe tunaona mjukuu.
Naomba basi.
Sisi ni warithi wa
Wow. Haya, asante studio. Huyo ni Mairi wa kufungua
Hakuna kitu kinashindikana, na kila tuombalo Bwana
Haya. Tunamiminia maharusi. Wow, haya naomba tuinue glasi zetu juu. Juu zaidi, juu kabisa. 1 2 3. Kwa ajili ya Peter, 1 2 3. Kwa ajili ya wazazi pande zote mbili, 1 2 3. Wow, unaweza ukanywa kwa afya yako. Peter, mnaomba mnyweshe mke wako na mke wako akunyweshe wewe. Na mgeukiani fundishwa. Yes. Taratibu. Anamnywesha pole pole, anambia ngoja kwanza one by one, anaanza Peter pale, anasema we mashikolo mageni haya. Wapi? Sasa mashikolo hayo. Haya, naomba tukampongeze maharusi wetu studio. Tunaanza na wazazi wa Peter. Karibuni wazazi. Naomba zawadi za makundi ili twende na wakati, na kesho ni siku ya ibada, tuwahi makanisani. Baada ya kusema hayo, ni wakati sasa wa wazazi, naomba tujiandae. Studio, niletee wazazi wimbo mzuri. Wewe.
Naona zawadi yangu itakuwa imo ndani ya bahasha hii ambayo siwezi nikaitaja.
Haya. Aha. Baba.
Wanasema Peter umepata jiko
Akiwakimbiza Washami, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
vijana kama haoni naona, alafu ni mkombana, ndevu mpaka zinabadilika rangi. Kazi yao ni kuomba. Mungu abariki sana jeshi kubwa. Vigelegele kwao. Haya, studio tuwapeleke maharusi, niwakaribishe. Karibuni, tusimame twende kwenye meza ya chakula. Studio tuwapeleke maharusi namna hiyo.
Kamati imefanya kazi yake ipasavyo na kufanya sherehe kufana. Mungu awabariki sana. Niwatakie safari njema kuelekea majumbani mwenu. Karibuni sana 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 Ukonga, sisi tupo pale Kichangani. Karibuni sana sana kwa wakati mwingine, na Mungu awabariki.